Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wapenzi wafuatiliaji wa darasa zetu hizi, darasa tiba, na leo ni siku nyingine tena, alhamdulillah tumeiona, tumshukuru Mungu. Lakini mada mezani leo nitazungumzia dalili za ama dalili na tabia za ndani za watu wenye marohani. Kuna wengi nimeona komenti zao wakilalamika kwamba Al Habiby saa hizo huzungumzii mambo ya marohani. Niwaambie tu kwamba bado tuko, material yapo ya kutosha, si ya kuisha leo wala kesho. Yaani tutakufa sisi kabla hatujamaliza kuzungumzia hata haya mambo ya marohani. Kwa hiyo nikukaribisheni sana moja kwa moja tuanze kuzungumzia asili ya chaneli yetu. Na insha Allah, dalili ya mwanzo, dalili ya kwanza kabisa ya ndani ya watu wenye marohani, ukitaka kujijua wewe una marohani au kumjua ndugu yako na mtu mwingine, namba moja kabisa utaona kwamba watu wenye marohani wanakuwa ni watu ambao hawaamini katika wingi, bali huwa wanaamini katika ubora. Mara nyingi wanakuwa ni watu ambao siku zote wanaamini katika ubora. Kwa hiyo utakuta ni watu ambao hawana marafiki wengi, kwa sababu wao hawaamini katika wingi. Unajua, kwa maisha kawaida, hawa watu wa kawaida huwa wanazungumza, wanasema lazima uwe na marafiki wengi, uwe na watu wengi ambao watakusaidia, labda watakukopesha pesa ukiwa huna, watakusaidia. Lakini mtu mwenye marohani huona kuwa na marafiki wengi ni kama uchafu. Yaani kuwa na marafiki wengi alafu hawamsaidii chochote. Yaani na pia hawahitaji msaada, lakini anaona hakuna maana, anaona bora awe na marafiki wawili au mmoja, lakini marafiki ambao wana nguvu na yeye, marafiki ambao anawachagua kwamba marafiki hawa ni the best, kwamba wanaweza wakamfikisha sehemu, kwa sababu wanakuwa wana imani kwamba nguvu yao ya ndani huwa inahitaji kulindwa. Kwa hiyo wanaepukana na watu, si kwamba wanawadharau, wanajitenga na watu, si kwamba wanawaogopa, lakini wanajitenga na watu kwa ajili ya kulinda nguvu yao ya ndani na energy yao ya ndani. Lakini kitu kingine ni kwamba namba mbili, ukimya wao ndio ngao yao. Siku zote ngao anaokimbilia mtu mwenye marohani ni ukimya, kunyamaza. Man samata najaa, mwenye kunyamaza amefaulu, mwenye kunyamaza amefaulu. Kwa hiyo mara nyingi wanaweza kawa na majibu mengi ya kujibu, lakini wakachagua ukimya, wakachagua ukimya. Ndio mara nyingi anaweza akaandika status kumjibu mtu alafu akaifuta yeye mwenyewe, au akatuma posti fulani kaongea shombo fulani alafu akafuta yeye mwenyewe pasi na kushinikizwa na mtu, akaona kuchagua kwamba bora nichague njia ya ukimya ndio njia ya sawa. Lakini siku zote dalili nyingine, wanakuwa na ubize wa ndani. Siku zote ukiwaona kimya, wamekaa labda kwenye vyumba vyao au wamekaa sehemu fulani, usifikirie kwamba wamekaa tu, lakini yule mtu ndani yake ni kuna makelele. Yaani umeona ndani yake anakuwa na mijadala mingi sana, anapanga na kupangua. Ukimuona amekaa kimya, mara nyingi anatumia muda wake kukaa kimya. Si kwamba amekaa tu kama television au kama sanamu kwamba kaganda. Hapana, ndani yake kuna mengi anampitia, anajitabiria maisha yake, anajiona akiwa sehemu fulani. Ikiwa ni mtu ambaye hajaanza kazi, anajiona kwamba akianza kazi atakuwa hivi, anaitazama kesho yake, anaiangalia jana yake, anapanga na kupangua. Tofauti kwamba mtu mwingine ambao anaweza kukaa kimya akawa tu hana chochote alichokifanya. Mtu mwenye marohani achoki, anaweza kukata mwezi mzima hajaongea na mtu wala haimuasili chochote, kwa sababu ndani yake kuna kelele nyingi, kuna mijadala. Ukiwaona kimya ujue wana mambo mengi na ni makubwa ndani yao. Kwa siku zote dunia yao ya ndani ipo bize kuliko dunia yao ya nje. Dunia yao ya ndani iko bize sana sana sana. Dalili nyingine, hawa watu wenye marohani Hujitahidi kuficha hisia zao za huzuni na maumivu yao ya ndani. Mara nyingi wanaishi na dhana ya kuwa kwamba shida zangu nikimwambia mtu zitageuka kama kuwa mzigo kwake. Yaani wanaamini hivyo. Yaani wanaamini kwamba nikishindwa kumaliza ziki zangu mimi mwenyewe basi bora nife. Yaani mara nyingi wao huficha maumivu yao ya ndani. Kwa hiyo sasa huona kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akajali matatizo yao kama wao wenyewe ambavyo wanaweza wakajali. Wanaamini kwamba hakuna mtu anaweza kushughulikia matatizo yao kama wenyewe ambavyo wanaweza kushughulikia. Kwa hiyo hawa ni watu wenye marohani. Usitarajie kwamba umefanya mjadala na yeye akakukatalia, kwamba akakukataa. Usiseme kwamba tunaenda kuongea na baba yake au na mama yake atamconvince anikubalie. Ndugu yangu, ni utakataliwa. Na lau yeye akikukubali, hata ukataliwe na ukoo mzima, hata dunia ikukatae. Hawa watu hawanaga upendo wa kinafiki au hawanaga mambo ya unafiki. Akisema na kuajiri kwenye kazi, ndo hata uchukiwe na kampuni nzima, ndo kakuajiri. Yaani huwa hawarudi nyuma. Anaweza akakuona leo, akakujua leo, lakini akakubali kubeba matatizo yako yote, hata kama yanamchafua yamuue, maadamu kakukubali, wala hawaishi katika unafiki. Kwa hiyo siku zote pia huishi na vita kali na kupambana nayo ndani kwa ndani. Hawapendi sana kwenda kuelezea. Hivyo ukiona mtu wa kirohani mpaka amekuja kukuelezea jambo lake, lichukulie uzito sana, ujue amekuheshimu na umsaidie. Kwa sababu mara nyingi anaweza akajishauri wiki nzima au mwezi mzima hivi, nimwambie nisimwambie, nimwambie nisimwambie, nimwambie nisimwambie. Ni huruka na tabia zao hawa watu wenye marohani. Kitu kingine ambacho nataka mfahamu, dalili nyingine au sifa za hawa watu wenye marohani, wanakuwa na tabasamu lisilo la kinafiki au tabasamu la kibiashara, kwa sababu huwa hawaishi maisha ya kinafiki, hawaishi maisha ya kufeki. Kwa hiyo hawezi eti akafika mbele za watu akijisikia kucheka. Mara nyingi acheki wala kuzungumza, lakini akijisikia kucheka huwa anacheka, kwa sababu tabasamu lake si la kinafiki. Yaani akijisikia kucheka huwa ni anacheka kweli. Tofauti watu wengine wanaweza kaenda sehemu wakasema, nijichekeshe ili kumuonesha huyo mtu kwamba tuko pamoja. Nijichekeshe ili kumuonesha huyu mtu kwamba namsupport. Lakini si watu wa kirohani eti ajiforce kuja kwenye harusi yako eti kisa tu wewe umuone kwamba mko pamoja. Hapana, it is very impossible. Yeye akija ujue anakusupport kutoka ndani. Na akisema aje, hataki kuonesha unafiki. Yaani yeye anachagua upande wake mapema na watu wamjue, mimi upande wangu ni huu jamani. Kama mtanichukia, mtanitenga kwa sababu ya upande wangu, mtajijua nyinyi wenyewe. Kama mtanikubali kwa sababu ya upande wangu, alhamdulillah. Kwa hiyo si mtu ambaye ana fake maisha, fake maisha. Kitu kingine muhimu kwa hawa watu wenye marohani, huwa wanachunguza na kugundua na kufanya maamuzi kutokana na data walizozikusanya kimya kimya. Huyu mtu, hawa watu wenye marohani, unaweza kuona kama hakufuatilii, kumbe anakufuatilia hatua tu hatua. Unapozungumza, labda unamletea dharau, anakuhesabia tu. Wewe utaona kama hajui, labda unamletea dharau, anakuhesabia, unaongea na yeye kidharau, anakuhesabia. Na huwa anafanya uchunguzi hatua by hatua, lakini akifanya maamuzi, anafanya maamuzi magumu sana. Alafu watu watashangaa, kwani huyu mbona kama hamna kilichotokea? Kumbe nyinyi watu ambao si watu wa kirohani, nyinyi huwa hamuoni. Lakini yeye mtu huwa ana data zote za chini chini ambazo watu wa kawaida hawezi kuziona. Kwa hata ukielezea kwake maneno, anakufuatilia nukta by nukta. Kuna watu ambao anaweza akazungumza na mtu, baada ya kuzungumza na mtu akawa anamchallenge kwa kauli zake. Labda mfano wewe unazungumza na mwanasaikolojia, unajifanya una akili, una challenge maneno yake ili uone maneno yake yanazunguka ya uhakika. Kwa hiyo mtu mwenye marohani hauwezi kumchallenge. Yaani anajua wewe hapo unamchallenge, wewe unamdharau, wewe unamdanganya, wewe unamuona yeye ni rahisi, unamuona yeye ni mpuuzi. Anakuwa na bageni haya mambo anayafahamu. Kwa hiyo akiamua kukupa hukumu, atakuhukumu afu watu watashindwa kujua sababu nini. Lakini yeye ana evidence zote.
Ana kila sababu ya kukupatia hiyo adhabu na kadhalika. Haya, dalili nyingine ya hawa watu wa kirohani, wanakuwa na upande wa uchangamfu, hata saa nyingine wanakuwa na aina fulani ya uenda wazimu. Ukiwakuta kwenye anga zao, kwenye maisha yao, huwa ni watu wa kujiachia. Unaweza ukashangaa muda unakuta labda anakata kiuno, yani ndo maisha yake, na ukashangaa labda ni mtu mwenye heshima zake, wamuona Al Habibi mashallah anatoa darasa vizuri, lakini ushangaa akiwa na watoto wake au akiwa na mkewe au akiwa na familia na ndugu zake, utaona anacheza mziki, labda anakata kiuno, labda yani ndo maisha yake hivyo. Au kuna jambo fulani la kipumbavu yeye unaweza kukuta analifanya, pamoja na kwamba na usmart wote alikuwa nao, lakini kuna muda anakuwa ni mchangamfu. Ukimkuta lakini akiamua kukufungulia vioo kwamba ngoja huyu aone tu maisha yangu, utaona ni mtu mchangamfu, labda ni mtu mwenye matani matani sana, au kamuona ni mtu kumbe ni mtu ambaye ana tabia fulani ambayo si ya kawaida. Nilimtembelea shekhe mmoja mkubwa ya mkubwa mkubwa, subhanallah. Tena nikakuta anataniana na sio kutaniana, yani hata kulizungumza siwezi, wallahu a'lam. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Aya, dalili nyingine pia ambayo inabidi muifahamu kuhusiana na hawa watu, siku zote huwa hawaombiombi ovyo. Wanaamini kwamba wakikuomba msaada, kuombaomba ile ovyo, basi wanapoteza utukufu wao au wanapoteza uhuru wao wa kujiamlia maamuzi yao. Hivyo huwa wanataka kujithibitishia kwamba wanaweza hawawezi. Yaani huwa hawapendi kuomba, ili kuombaomba ile hawapendi. Na pia huamini kwamba lile ambalo linamfurahisha Mungu basi mwanadamu linamkasirisha. Mungu peke yake ndo amesema watu wamuombe, uduuni, niombeni. Mungu peke yake. Hakuna hata tajiri mmoja duniani ataandika bango watu mje mniombe, kwa sababu mwanadamu hata hawe ana mamilioni, akitoa hata kama atoe, lakini anakuwa anahofia upungufu, anahofia kupungukiwa, lakini pia anatoa kwa hesabu. Allah peke yake ndo anatoa bighairi hisabu, anatoa pasi na hesabu, yani kwamba akuhesabie mimi nitabakiwa na ngapi, nitakupa ngapi. Mungu hayuko hivyo, bali mwanadamu hata awe tajiri kwa duniani, kile utakachomuomba anakitoa katika hesabu, anajua kwamba nitabakiwa na kiasi gani. Kwa hiyo mtu wa kirohani pia apende kuwa na tabia ya kuombaomba. Alafu pia hii tabia pia si tabia nzuri. Kuna baadhi ya watu humu mitaani tunaona, yaani watu wamekuzoea kwamba wewe ni ombaomba. Mtu amegeuza kuomba kuwa ni mtaji, kwamba kuombaomba hii si tabia ya utu, si tabia nzuri. Maisha yako kwa wewe, maisha yako wewe ni kuombaomba. Ishi maisha ya kujitosha, penda sana kujitosha. Na Allah ameahidi kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema yule ambaye atakuwa akijipambania na maisha yake, akipambana na ziki zake zinazomkabili mpaka anapata mlango wa kutokea, basi Mwenyezi Mungu ameahidi kumtajirisha huyo mtu. Atamtajirisha kwa sababu anajitosha, anajua labda huu msimu inabidi nilipe kodi, anang'ang'ana na maisha yake, anapata pesa ya kodi, anajua simu yangu imeisha, niandae pesa ya kununua, anatafuta. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameahidi huyu mtu kwamba atamtajirisha. Lakini pia wale wenye kumcha Allah, Allah atawapa makhlaja. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wale wenye kumcha Mungu Allah anawapa mlango wa kutokea. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atawajalia kuwapa riziki katika njia ambazo hata wao hawatarajii. Kikubwa tu kwamba wamemcha Mungu, wamemtegemea Mungu. Kwa hiyo hata hawa watu kwa rohani wanakuwa wana huu mfumo, hawapendi kunyoosha nyoosha mikono kwa watu. Kuna muda mwingine hata pia nitumie jukwaa hili hili kuwanasihi hata baadhi ya mashehe zetu ambao wanatufundisha, mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhini wote na sisi sote. Hawa mashehe unakuta wana tabia ya kwenda kuombaomba kwa matajiri. Leo hata watu ukienda msikitini, mashehe wanakunyoshea sana mikono. Unajua ni ngumu sana mtu kumomba pesa kuwa kwani akakujua wewe ni ombaomba, alafu bado ukawa una kauli juu yake. Ni ngumu sana, Ni ngumu sana. Saa nyingine hao matajiri mnavyoomba, hata mkiwalingania kwamba warudi kwa Mungu, wanaweza kudhania nyie mnaongea vile ili tu wawape hela, au wanaweza kufikiria hao wanaongea habari za akhera, juu kuna joka, habari za kesho kuna moto, kwa sababu hawajaonja maisha, kwa sababu hawajapanda ndege, kwa sababu hawajasafiri, hawajajua wanawake wa Rwanda walivyokuwa tamu, hawajajua labda wanawake wa Zanzibar walivyokuwa na adabu na wazuri mashallah. Kwa hiyo wanaweza kusema njaa hizi zinaongea. Lakini unaonaje shehe ukawa unalingania mtu na usitaki chochote kutoka kwake? Yaani ukawa umejitosha, usitaki chochote. Lakini leo imekuwa watu wamekuwa ni watu wa kuombaomba. Kuna watu tukiwaona unajificha kwa sababu unajua ni huyu mtu ni kakosa haya kiasi gani, anakuwa ni mtu wa kunyosha sana mikono hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atukubali ndugu zanguni, na darasa letu litufae. Wa hakadha min alladhina yastami'una alqawla, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Al Habibi Yahya, Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote.